Kenya. My name is Achieng Cynthia. Let's get started. Now, former Deputy President Rigathi Gachagua has accused President William Ruto of using leaders from the Mount Kenya region to undermine the community, particularly the youth. Gachagua cited Deputy President Professor Kithure Kindiki as one of those allegedly being used by President Ruto. Speaking earlier today when he attended a service at PCEA Gatundu Church in Kiambu County, the DCP party leader also urged Ruto to stop involving retired President Uhuru Kenyatta in his politics.
Continuing his attacks against President William Ruto, former Deputy President and DCP party leader Rigathi Gachagua criticized President William Ruto, saying that President Ruto is the sponsor of gangs of hooligans who continue to harass Kenyans. This comes a day after his convoy was attacked in the Salgaa area of Nakuru County.
Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli, na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai. Hapo tumefika Nakuru Town West, amepanga na hii mjumbe anaitwa Arama na Susan Kihika. Riggy G wakija hapa wapigwe. Magari yetu imeharibiwa. So sisi tuko na bahati mbaya. Sijui Mungu tulikukosea wapi, ya kwamba tulichagua rais ambaye ndio anapanga vita kwa nchi yake.
Sisi tukiwa tumesimama kwa kanisa, tungetaka kukemea goonism. Tuambie Mheshimiwa William Ruto, kama umeshindwa kukarabati nchi, sio lazima ungoje 2027.
Meanwhile, Gachagua responded to Kindiki by saying that he has no relationship whatsoever with Kindiki, accusing him of being used by President Ruto to undermine the Mount Kenya community.
Wewe profesa, huwezi kuwa ndugu yangu kwa sababu I don't think you mean well for us. Wewe Kindiki mlishikana na Ruto kulete pombe kuua watu wetu. How then do you say I'm your brother? How can I be your brother when my other brothers, you are killing them?
The DCP leader also urged President Ruto to stop mentioning retired President Uhuru Kenyatta in his political affairs, insisting that the retired president is not involved in the turmoil facing the country or his administration in general.
Nasikia unasema ati Uhuru ati sponsoring us, ati anatupatia pesa ya kufukuza wewe. Sisi hatuhitaji pesa. Wananchi ndio wanafukuza wewe. Kuna pesa nyinyi mnatakiwa kupewa kufukuza Ruto? We don't need money. Sisi pesa yetu ni kidogo ya mafuta na mawe ya microphone na askari wachache ya kutulinda. We don't need money. Wewe ndio unahitaji pesa kwa sababu lazima uwaoge watu wakuje mkutano yako. So Uhuru Kenyatta is not sponsoring us. We don't need any sponsorship.
As each side seeks greater support from the Mount Kenya region, it remains to be seen whether these efforts are what is fueling the hostility between Deputy President Professor Kithure Kindiki and his predecessor Rigathi Gachagua. Rajab Juma, KUTV.
And Wiper Party leader Kalonzo Musyoka has